Ametokea Mbeya. Eliudi amekuja Dar es Salaam, amekutana na washikaji. Mmoja ya mshikaji aliyekutana naye anaitwa JOLMASTER. Mnamjua JOLMASTER? Rushamburu. JOLMASTER bwana ni ana mapepe sana na wenge. JOLMASTER juzi kafumaniwa. This is a true story. JOLMASTER kafumaniwa, na katika kufumaniwa JOLMASTER alikuwa hajui kama anachat na mme wa mtu ambaye alikuwa anajua yeye anachat na mwanamke. Kachat na mwamba, mwamba kamseti, kamseti, kamleta hoteli moja inaitwa Seacliff. Kafika pale mwamba, JOLMASTER anatokea anakuta ni mwamba. Hivi unajua mazingira ya kufumaniwa, mnamuona JOLMASTER alivyo na vibe kwenye social media? Hello! Hello! Unanicheki sio? Sasa kafumaniwa pale. Mwamba kafika, mwamba kamkumbusha, "Hello! Unachati na wake za watu si ndio?" Hajui cha kufanya. Unajua mazingira ya kufumaniwa ni ya ajabu sana. Hata kama una vibe vipi, ukifumaniwa kakuta mke wake, afu asemi chochote, afu mwamba mbavu, afu anakuangalia tu. Wewe kuchanganyikiwa, unaanza kumwangalia yeye, unamwangalia na mke wake, mpaka unamuuliza, kaka, si ufanye unataka kufanya tuondoke sasa, kwa sababu mwamba amekaa kimya anakuangalia tu. Talking about kufumaniwa, unajua watu wenye sauti nene, sauti kubwa, wangapi wanamjua Madevu? MC Madevu, mnamjua MC Madevu? MC Madevu ana sauti moja nene sana, kubwa. Kimsikiza usikie Madevu baby, si nini? Wale watu wana advantage sana. Unajua Madevu akikufumania, kitendo cha kuingia ndani kwako inatengeneza hofu. Unaona kabisa nimefumaniwa. Ila mimi nikikufumania, wewe unaweza ukanibadilishia kipigo mimi. Ukaniambia wewe ndo nimekufumania. Na nimekuta mke wangu sauti ndogo, sauti ndogo bwana wage na kitu fulani inapoteza mamlaka. Mtu ambaye ana sauti nene akivamia benki akaingia, wewe watu wote chini, hakuna kushika simu, simwangalie mwenzako. Watu wanaogopa wote wanalala chini. Wa aingie mtu mwenye sauti ndogo kama mimi, jamani, watu wote chini, hamna kumwangalia mwenzako. Hivi unajua watu wamepanga mstari benki, mama anaweza akageuka kuambia wewe kijana unapiga kelele benki.